Yamebadilika kwa sababu sisi tulifundishwa tukafundishika, tukakilinda Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zote, kwa akili zote na maarifa, na ndio maana tumefikia hapa tulipofika. Na nyinyi mnatakiwa mkilinde chama kwa akili na nguvu zenu zote na maarifa mnayopewa, ili na nyinyi siku moja mje mkae hapa msimulie. Sawa watoto wangu, kwa amani kabisa. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwatakia heri sana hii kambi, lakini mimi ninawasihi kitu kikubwa ambacho hakimtupi mtu ni jembe jamani, si ndio? Kwa hiyo hawa vijana mimi ninaomba huko mnakokwenda, mkuu wa mkoa, iwekwe utaratibu angalau wapatiwe eneo la kulima hata kaeka kamoja moja tu hivi, hawa wote hawa kwenye maeneo yao, namna utaratibu utakavyowekwa, wakapata kaheka tu kamoja kamoja, hawa hawa 1100 hivi, si tutakuwa tumepata jamani? Vijana wangu mtakuwa na nguvu, si mtatoka mmekakamaa hapa na nguvu zote hivi. Mkipata na huo mkopo ukalima kashamba kako kaeka kamoja, hata ukitaka kuongeza, si umepata? Si unaweka kaslopu, si unapata na mkwe hapo? CCM oye!
Lakini kubwa, vijana tumekutana hapa na nyinyi, tumewaleta pamoja ili kutengeneza nguvu moja ya mkoa wa Singida, ili kuhakikisha vijana wetu wa Singida wanaimba kauli moja kwa uelewa, kwa kuipenda Singida, kuipenda Tanzania, kuipigania Tanzania. Mapiganio ya nchi yetu sio kwamba tunaenda kupigana kwa ngumi, sio tunaenda kupigana kwa silaha. Tunaenda kupigana kwa kufanya kazi, tunaenda kupigana kwa kuchangamkia fursa. Saa hizi tuna mikopo ya vijana imetoka. Tusipoweka pamoja hapa, mikopo itapita, vijana wapati. Kwa ninachotaka vijana washibishwe, wakitoka hapa kila mtu na talanta zake Mwenyezi Mungu alizompa akachangamkie mikopo ya halmashauri ya 10%. Tuna mikopo ya mifuko 65 kwa ajili ya maendeleo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lazima mkaichangamkie hiyo, ili tunapowakuta katika maeneo yenu mnapigania chama, mnapigania serikali, lakini mifuko imekaa